Habari gani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, pia ni ukaribisha katika habari zetu za siku ya leo ambazo uletwa kwenu nami David King, International Journalist. Shule ya binafsi Jola Academic Center iliyopo ndani ya kata ya Mkolani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wamefanya mahafali ya kuhitimu kwa wanafunzi kwa mwaka wa pili mfululizo, ambapo mahafali hayo yamehudhuriwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkolani Bwana Said Isandola Kizota, ambaye pia alikuwa mgeni rasmi akimwakilisha diwani wa kata hiyo Bwana Dionis James Swalala. Mara baada ya mahafali hayo, Bwana Kizota ambaye alikuwa mgeni rasmi akaongea neno na BUHONGWA TV.
Kwanza kabisa niwapongeze kituo, mkurugenzi, lakini mkuu wa kituo kwa maandalizi mazuri waliyofanya. Wamefanya sherehe ambazo hizi sherehe hizi siku zote huwa zinajenga hamasa kwa watoto wetu kupenda kusoma. Hii lengo kabisa ni kumtia hamasa mtoto, mtoto afurahie kila anachokifanya, lakini pia ajue kwamba sisi wazazi tuko pamoja na watoto wetu kwenye mambo kama hayo.
Naam, shule za binafsi zipo nyingi katika kata ya Mkolani, pengine kwa hichi ambacho amekifanya ya shule hii, kipi ambacho unaweza ukazungumzia kwa upande wao?
Kwanza unapozaa shule za binafsi ziko nyingi hata Mkolani kwetu ni mafanikio. Shule za serikali tulizokuwa nazo haziwezi kukidhi mahitaji. Tunapoona vituo kama hivi vinaanza tunashukuru sana, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inaenda kutekelezwa kwa watoto kupata elimu. Kwa hiyo kuwa nyingi ni swala la tija na faraja kwenye kata yetu.
Pengine una wito gani kwa wadau?
Wadau ni waombe, elimu ni swala la msingi sana. Wajua wazazi wengi wanafikiri akijenga nyumba kubwa akamwachia urithi mtoto. Mtoto ukimwachia urithi wa mijengo halitamsaidia kama hana elimu, kwa sababu elimu hujenga maarifa. Maarifa yanaweza kumsababisha kuishi hata kama hana nyumba ulomwachia. Kwa hiyo niwatie moyo wazazi wawekeze kwenye elimu, watakuwa wameyarahisisha maisha yao ya mbele.
Vile vile shule hii ya Jola Academic Center inapokea wanafunzi wale wenye mahitaji maalumu na wanapata elimu pasipokuwa na ada yoyote. Mungu endelea kuwatetea na kuwasaidia Jola Academic Center. Kama gisi anavyothibitisha mkurugenzi wa shule hiyo Bwana Lawrence Brown alipoongea na BUHONGWA TV mara baada ya mahafali hayo kufika ukingoni.
Kwa majina naitwa Lawrence Bandi, ndo mkurugenzi wa Jola Academic Center. Niseme tu kwamba tunaposema tunatoa elimu bure kwa watu wenye mahitaji maalum, maanake tunaangalia mahitaji maalum ni yapi. Kuna watu ambao hawasikii vizuri, kuna watu ambao labda wanaona hafifu, ila pia kuna watu ambao wanatoka katika mazingira magumu. Kwa hali hiyo sasa inatupasa sisi kama kituo tuweze kujikita zaidi kwenye mazingira hayo kwa ajili ya kuwasaidia watoto na waweze kupata elimu vizuri kabisa bila wasiwasi wowote.
Na pengine mahafali haya ni ya ngapi mwalimu mkuu?
Ya, asante. Mahafali hii ni mahafali ya pili tangu tumeanzisha. Ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2021 na mwaka huu 2022 ni mahafali ya pili kwa hawa watoto wetu.
Pengine wito kwa jamii, familia, ndugu, jamaa, wazazi ni upi?
Ya, wito kwa jamii, familia, ndugu na wazazi, mimi ni kuomba tu wazazi waweze kutambua kwanza sisi tunapatikana wapi. Tunapatikana Mkolani, ambao ni mkabala kabisa na Mkolani Sekondari. Kwao ni waombe wazazi ambao wana mapenzi mema kwa ajili ya kuwekeza elimu kama ulisi wa baadaye kwa watoto wetu, ni waombe kabisa kwa hali ili wajitahidi wawekeze ulisi kwa watoto wetu, kwa sababu wakishawekeza huko manake huo ndio utakuwa ulisi wao wa baadaye, na zaidi watakuwa wamewasaidia watoto waweze kujitegemea wao kama wao bila kuwategemea wazazi pale watakapokuwa aidha wamestaafu au watakapokuwa umri umeenda, ili watoto wajengee mazingira makubwa au mazingira ambayo yatawasaidia wao waweze kujisimamia wao kama wao kulingana na familia zao za baadaye.
Kwa upande wao Mwalimu Joseph Makunja ambaye pia ni mhasibu mkuu wa shule hiyo pamoja na mkuu wa shule hiyo Madam Priska Luteja, na wao pia wamezungumza swala nzima la hali halisi ya shule hiyo.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Makunja Nungu, ni mwalimu niko Mkolani Sekondari, lakini pia ni mhasibu katika kituo chetu cha Jola. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya leo mahafali yetu ya pili kwa watoto. Kitu ambacho tunajivunia ni mafanikio ambayo tunayoona pakubwa. Toka tumeanza utaratibu wa kuchukua watoto kwa ajili ya kujiandaa na masomo ya kidato cha kwanza, wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana tumepata wasaa, tumepata nafasi kubwa ya kuendelea kuwatunza watoto katika mazingira mazuri ya kielimu.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, watoto kweli wanaonyesha ushirikiano mkubwa na wazazi pia wanatupatia sapoti kubwa. Kwa hiyo moyo tunaopata kutoka kwa wazazi na watumishi wenzetu kutoka Mkolani Sekondari, hasa tunapokuwa tunasimamia kituo chetu cha Jola Academic Center, basi tunapata moyo mkubwa sana wa kuendelea kuwasaidia watoto katika swala zima la kielimu.
Jina naitwa Madam Priska Ruteja, ni mkuu wa kituo cha Jola Academic Center. Sisi Jola Academic Center tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeweza kufanikisha hii. Changamoto tumekutana nazo, lakini kiasi kikubwa tumejitahidi mpaka tumefika hapa. Kikubwa ambacho tunaweza tukahimiza ni wazazi wawe na moyo, halafu watuamini katika kuwaleta watoto wao. Sisi tunajishughulisha na elimu ya watu wazima, yani wale ambao wameferi darasa la saba, wameferi form 4, yani QT pamoja na resitters. Lakini pia tuna daycare, tunatoa elimu kwa watoto wadogo kuanzia miaka 2 mpaka miaka 6. Lakini pia na tuition kwa wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 6, kwa masomo ya science pamoja na masomo ya sanaa. Kikubwa ambacho niombe sasa wazazi waweze kuwekeza na sisi. Sisi ni waaminifu, tunalea watoto kimaadili, kielimu pamoja na kimaarifa pia.